Mtakatifu yawe wazi peupe, tupate kujifunza maarifa haya, iwe faida kwetu katika jina la Yesu. Tunapokaa tunakalia kazi za giza katika jina la Yesu. Amen. Take your seat. Somo letu mchana huu lina kichwa ufafanuzi juu ya namba 666. Ufafanuzi juu ya namba 666. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 18. Ufunuo 13 mstari wa 11 mpaka 18. Kama ulijifunza lile somo ambalo tumejifunza katikati ya wiki, ambalo lilikuwa linazungumzia mila na desturi za Wayahudi, ama ufahamu juu ya mila na desturi za Wayahudi, linaeleza vizuri juu ya alama walizotumia Wayahudi, alama za wanyama, alama ya mwanamke, alama ya nyota, alama ya zambarau, rangi ya zambarau, rangi nyeupe, rangi nyeusi. Tukajifunza juu ya matawi ya mitende, tukajifunza juu ya namba 33, namba 6, tukajifunza namba 7, tukajifunza mambo kadha wa kadha yanayoeleza yanatupa taswira kujua Wayahudi wakati wanaandika kitabu hiki walikuwa kwenye mazingira gani. Kwa nini mara kwa mara inaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo wanazungumza kwa lugha ambayo sisi leo ni vigumu kuielewa. Tunaona nyota, tunaona vinara, tunaona pembe, tunaona mwanamke, tunaona upanga, tunaona jeraha, tunaona rangi nyeupe, rangi nyeusi. Kwa nini walikuwa wanazungumza kwa lugha hizo kwa wakati wao? Tulijifunza vizuri, sina haja kurudia sana, lakini fuatilia somo hilo ufahamu juu ya mila na desturi za Kiyahudi. Alafu ndio tunaendelea sasa leo kuangalia 666, kwa sababu kama ni mwanafunzi wa Biblia utakumbuka tuliishia hapa kwamba tutakaporudi tena tutaangalia sasa namba 666. Leo tutaangalia kwa sehemu namba hii, lakini tutaendelea tena kujifunza. Tutarudi tena juu ya somo hili kwa sababu ya muda tulionao uko very limited. Tunakwenda chini kidogo ya saa moja. Mwenye masikio na asikie. Ufunuo 13 sasa mstari wa 11 mpaka 18. Nimezungumza haya ili wewe utakayeona kwenye mtandao, kusikia kwenye radio, upate ufahamu huu, ili uanze kwanza kufuatilia kile ambacho kimetangulia. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama ndiye muona. Niko sawa lakini sasa mbona msemi? Ufunuo sura 13 mstari wa 11 mpaka 18. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumie uwezo wake wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye alifanya dunia na wote waikaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti limepona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Na awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Tuseme wote, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Utaona hapa wanazungumza mnyama, jeraha, upanga. Tuliona katika somo lile lililotangulia upanga ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo hapa wanazungumza neno la Mungu, alizungumza upanga huo kukatia migomba. Amen. Wanazungumza hapa mambo kadha wa kadha ambayo tumejifunza ama tutaendelea kujifunza huko mbele. Hebu tuende kwenye somo letu. Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na Yohana Mtakatifu. Yohana alikuwa ni mtume aliyependwa na Bwana Yesu wakati Yesu alipokuwa duniani, na hata Yesu alitoa unabii juu yake akimwambia, wewe utaishi miaka mingi sana kabla ya kufa kwako. Na wakati wa mateso ya kanisa la kwanza, wenzetu waliteswa kama tulivyowahi kujifunza katika somo lile la mtakuwa na dhiki siku 10. Wenzetu waliteswa, waliumizwa, walikatwa, walichomwa, waliliwa na simba, walikanyagwa na gari la mfalme Nero na wafalme wengine kama tulivyoona wafalme 10 waliotawala nyakati hizo za mateso ya kanisa la kwanza. Na kitabu hiki kiliandikwa kunako mwaka wa 90, kati ya 90 na 96 katika karne ya kwanza. Mtume Yohana walijaribu kumuua kwa njia zote, wakamchoma, wakamtupa juu ya kinara kirefu sana, wakamfanyia kila mateso yanayoweza kuyasema, lakini Yohana alishindikana kufa. Waliposhindikana kabisa kumuua kwa njia zote, ndipo amri ikatolewa kwamba apelekwe kisiwa cha Patmo kifungoni, akafungwa huko mahali ambapo hakuna watu, kama unavyomuona Nelson Mandela alivyofungwa kisiwani huko Afrika Kusini, akae nje kabisa ya taifa la Afrika Kusini, akawa kwenye kifungo cha kisiwa kimojawapo kule Afrika Kusini. Yohana naye alifungwa nje ya kisiwa cha nchi ya Uturuki. Huko ndiko kulikuwa na gereza la wafungwa sugu wa haini, naye akatupwa kifungoni huko, ndiko alikopata ufunuo na ndipo alipoandika kitabu hiki cha Yohana cha Ufunuo. Amen. Kwa hiyo Wayahudi na Warumi walipoona, walihesabu dini ya Kristo kama ni dini mpya kwao, wakaona inafanya wanafunzi wengi zaidi kuliko dini zao za kawaida. Lile jambo likawafanya waungane na kuleta mateso ama dhuluma kwa kanisa, ama Kiingereza persecutions, mateso kwa kanisa. Kwa hiyo waliwatesa Wakristo, kanisa la kwanza, wakawaua. Na ndipo Mtume Yohana akawaandikia kwamba msiogope mauti, msiogope kufa. Akawa anawatia moyo kwamba kwa damu zenu zinazomwagika leo, zinazochinjwa na hao mataifa, zinazochinjwa na Warumi na Wayahudi, zitawaletea utukufu mwingi, mtang'aa, zitawasafisha. Zile damu ndio zitawafanya mng'ae zaidi katika ufalme ujao. Kama mnavyoniona mimi Yohana Mtakatifu sijaogopa kifo, nimeishi, wamejaribu kila njia, lakini sijawahi kusalimu amri. Nimekubali mateso ya aina zote. Kwa hiyo na nyinyi kanisa la Smyrna, kanisa la Laodikia ambalo tupo leo, iweni na moyo mkuu, vumilieni yatakayowapata kwa ajili ya jina la Yesu. Ufunuo 7 mstari wa 14. Ufunuo 7:14. Nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Yeye aketie katika kiti cha enzi Atanda hema yake juu yao. Niko sahihi? Aha. Huyo unaona mwanakondoo, damu ya wale watu anawahimiza wasiogope, wasihangaike, dhiki iko kwao, mateso yatakuwepo kwao, dhuluma zitakuwepo kwao, lakini waendelee kuwa na moyo wa ushujaa, kuwa na moyo mkuu, wasipoteze imani yao, wasipoteze ujasiri wao. Kwa hiyo kanisa la wenzetu waliwindwa kabisa kabisa kabisa. Ulikuwa unaulizwa kama unamkiri Yesu, manake wanakukata kichwa, unaliwa na simba ama unachomwa moto. Kwa hiyo Wayahudi na Warumi walishirikiana kuwasaka hawa Wakristo waliookoka, kuwaua, kwa sababu wanaleta imani mpya ambayo haiendani na dini zao za sanamu. Sasa ukisoma katika Waebrania 11, Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari ule wa labda tupate picha, mstari wa 35 mpaka mstari wa 36. Samahani, mstari wa 35 mpaka 38. Biblia inasema hivi: wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya au madhira. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Unasikia? Kwa hiyo hawa walisakwa, waliwindwa. Hawakuwa na muda wa kwenda kwenye saluni kuweka kulitachi nywele. Hawakuwa na muda wa kuweka rangi za kucha. Hawakuwa na muda wa kuweka rangi za midomo. Walikuwa ni watu wanaojiandaa kufa. Walikuwa ni watu ambao wanahubiri Injili kwa damu zao wenyewe. Wanakatwa kichwa, wanakuona unakata kichwa, unaisimamia imani, ndipo wengine wanaokoka kwa kukuona ambavyo umesimamia imani. Walikuwa ni watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, lakini ndio walisakwa. Na kila ukisakwa unaulizwa swali moja: unamkubali Nero au unakataa? Unamkubali Kaisari au la? Unakubali dini ya sanamu au la? Ukisema la, unakatwa kichwa. Manake wao walikuwa hawaamini, hata Yesu alikuwa hawamtaji, hawamfahamu, hawamuhitaji. Kwa hiyo unaulizwa tu mara moja, ukikataa unakatwa kichwa. Kwa hiyo wenzetu hawa walihubiri wokovu kwa shida sana, hata ikawa ni shida kuokoka nyakati hizo. Ukiwa umeokoka ulimaanisha kweli, sio kama leo wokovu wa ajabu ajabu ambapo kila mtu ameokoka. Kristo tumaini letu, tumtendeleze, amina, Bwana asifiwe, amina. Watu hawabadiliki, wako vile vile tu na masuruali, wakina mama, wanaume wanavaa milegezo, wanasuka nywele, wanaweka eleni kwenye masikio. Oh, na sisi tumeokoka. Mungu haangalii mwili, anaangalia rohoni. Leo kuna wokovu wa kanisa la Laodikia, ni wokovu wa ajabu ajabu sana. Wokovu wa leo ni watu tu, kila mmoja anavaa nguo fupi, anakosesha wengine kanisani. Ni wokovu watu kuweka nywele, na wanatetea sasa mafundisho, na wachungaji nao wanasimama kwenye mimbari wanasema jipambe kama Yezebeli. Leo kuna kina Yezebeli kwenye makanisa kila mahali. Bwana asifiwe. Lakini ukimtazama ni Yezebeli. Tumsifu Yesu. Ukimtazama ni nani? Ni Yezebeli. Ndio wamejaa ma Yezebeli kila mahali. Nyakati hizi ulikuwa unaokoka unakatwa kichwa. Kwa hiyo ni watu wa wokovu wa wakati huo ulikuwa ni moto. Walikuwa ni watu wanaenda kushuhudia. Wakikushuhudia wanakueleza wazi wazi kwamba unaokoka, unaenda kwenye ufalme ujao, unahamishwa hapa, unaenda katika ule mwingine, unaacha watoto wako, unaacha familia yako, unaacha mumeo, unaacha biashara zako, unaokoka kufa. Na watu walikuwa tayari kuokoka katika jina la Yesu.
Lakini wokovu wa leo watu wanaitiwa magari, watu wanaitiwa mafuta, watu wanaitiwa fagio, watu wanaitiwa baraka, njoo okoke, tabarikiwa, tafanikiwa. Ndio unakuta matangazo yanapita, njoo ubarikiwe, njoo mhubiri kaja, huyu anatumia mafuta, huyu ana upako, mzungu ametoka Marekani anakuombea, na watu wanakimbizana kwenye mikutano, wanaenda kupokea baraka. Sio kanisa la Simina. Kanisa la Simina ni kifo. Hii sio leo mtu anaokoka, oh, mchungaji, mume amenizuia, mama amenizuia, mwalimu amezuia, sijui fulani mtendaji amezuia, hakuna kanisa. Hapa ilikuwa ni kufa. Wanakuweko watu ambao wako tayari kukatwa vichwa katika jina la Yesu. Leo mtu anamwambia kuokoka, mtu anapiga kelele, oh, unajua sasa mchungaji, mimi unaniambia habari za malipizo ya ndoa, na sasa mimi huyu mke wangu nikimwacha nyumba ndogo, huyu bwana wangu nikimwacha nitaishi vipi? Sio kanisa hili. Hii ilikuwa watu naamua, hakuna cha ni unafundishwa mke mmoja mume. Unatakiwa ukiokoka ubatizwe kwenye maji tele, hakuna mjadala. Lakini leo mpaka ubembeleze watu kuja kanisani. Hey, mimi sikuja kanisani mchungaji, ni mvua ilinyesha. Sikuja kanisani mchungaji, wokovu tu wa feki feki tu. Mdomoni tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini ni akina Jezebel. Asiweko Jezebel hapa katika jina la Yesu. Na watu waliuawa. Kwa hiyo katika kanisa la Rumi, katika kanisa la kwanza, katika ufalme wa Rumi, ilikuwa kanisa linajificha. Ukiokoka unajificha. Kipande cha Biblia, yuko mfalme mmoja hapo wa mwisho mwisho kabla ya mfalme Konstantini kutawala, yeye alipoingia kwenye utawala alisema Biblia zote zichomwe moto zote. Akawa na sera kutafuta Biblia zote na kuzitia moto. Alafu akatoa vitabu vingine vya sanamu ndio watu wasome. Kwa hiyo kiupande cha ukurasa wa Biblia ukikipata kinasomwa kila mahali kwenye kanisa. Kinazunguka, mtu anaondoka nacho kwa siri, anaenda kwenye pango la mahali fulani anawapelekea, akimaliza na kitoa kwenye pango hilo anapeleka pango lingine. Ukipata kiukurasa kimoja mnakisoma wote na mnajificha. Walikuwa unasakwa, unawindwa kwenye nyumba, mkionekana mnaimba, waambieni watu wote wajipe moyo, wanaenda kutoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji. Wale wako hapa tumewasikia wanaimba imba hapa, zinakuja mgambo, sungusungu, askari na minyororo, wanawafunga na kuwaburuta na kwenda kwenye vifungo, mnatiwa vifungoni azifu ni wezi, kama vile meiba, mnafungwa alafu mnangoja kuchomwa moto, mnangoja kuliwa na simba, mnangoja kukanyagwa, mnangoja kuojiwa kama mnakubali ibada za kisanamu au mnamkubali Yesu. Unatoa maamuzi kwamba uishi ama ufe. Wengi walikubali kufa. Nasema wengi walikubali kufa. Na Biblia inasema hawakukubali ukombozi, wakafa. Na ilikuwa kanisa ukiokoka unajificha. Sasa Yohana anawatia moyo waendelee kukubali mateso, wasikubali ukombozi, wakubali kuendelea kuteseka, damu zao zina thamani. Wakati mmoja anawaandikia kwamba mvumilie sana. Wakati kuna wanafunzi wa Biblia wanakubaliana nusu na nusu kwamba 666 inayozungumzwa ilianza kufanya kazi mapema katika kanisa hilo, katika kanisa la kwanza. Na Wakristo waliteswa, waliulizwa unakubali ibada hizi au unakufa? Kwa hiyo kanisa la kwanza ulipokuwa unaokoka, ulikuwa unaokoka kufa. Na kilichokuwa kinafanyika ni hivi, nisikilize vizuri. Wakati Yohana anawaandikia, wakati Warumi, mfalme wa Kirumi, ukimtaja Ukimtaja jina lake we Mkristo kwamba mfalme Nero ilikuwa ni kosa. Unawezaje kumuita Nero wewe ambaye ni takataka, ambaye dunia haikufahamu? Yaani ukuruhusiwa hata kumtaja Nero kwa sababu ulikuwa ukubali sanamu zake, na maana yake unakubali na yeye sio mfalme wako. Kwa hiyo hata namna ya kuwasiliana wasikusikie unataja Nero. Sasa kanisa lilikuwa linawasiliana kuna kitu wanakiita Kiingereza coded language. Kwa lugha ya si tuseme ya kuchomekea au ya mafumbo. Kwa hiyo ilikuwa mnawasiliana hivyo ili kuelewana. Ni kama vile mtu anasema unaweza kutengeneza lugha ya mafumbo kwamba nikisema Rugemalira unasema garuka. Manake mimi nikisema Rugemalira ninakupigia simu nasema ise Rugemalira. Nikisikia unasema garuka nakuwa nimeelewa. Kwa mfano Rugemalira manake ninamaanisha mzigo wa bangi uko tayari. Wewe ukiniambia garuka manake njoo, njia iko sawa sawa. Kwa hiyo nakupigia Rugemalira, ukiniambia ni garuka, ninabeba mzigo wangu ninakuja. Hiyo ndio lugha ya vichwa. Kwa hiyo hata kama mtu anasikiliza kwenye vyombo anashindwa kuelewa hii lugha ni ipi, wanazungumza kitu gani hapa. Hakuna tafsiri yoyote ambayo inaweza kujua hiyo lugha. Amen. Mpaka mtu awe kwenye mfumo ndio anaweza kuelewa hizo lugha. Kama unavyosikia kuja chini wanasema we wa, si wa we. Usipoweza kujua hiyo, kama uko jeshini wanakupiga risasi. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo hiyo inaitwa coded language. Walitumia coded language katika kuwasiliana. Sasa wanasema, ndipo aliposema hii hesabu hii utachapwa 666 ni hesabu ya kibinadamu. Amen. Angalia Biblia kidogo katika Ufunuo sura ya 13:18. Ufunuo sura ya 13:18. Ufunuo tumepata 13:18, anasema hivi: hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amen. Sasa nisikize tena vizuri hapa. Anasema ni hesabu ya kibinadamu. Maana yake katika, ndio maana tukasema lazima ujue mwandishi wakati anaandika ni wakati gani, jiografia gani ilikuwa inafanya kazi katika historia hiyo. Kwa mfano, walipokuwa wakiandika waliwaeleza watu huyo Nero katika lugha ya Kirumi alikuwa anaitwa Neroni. Nero kwa Kiingereza, I mean Nero kwa Kiswahili ni N E O L N N E R O N, Nero. Sasa ulikuwa unaongeza N, inaitwa Neroni. Naongea na watu hapa. Hebu iandike hiyo herufi Neroni. Kwa Kiswahili tunasema Nero, maana yake kuna herufi 4 hapa. Nero. Kwa lugha ya Kitaliana Kirumi unaandika Neroni, alikuwa anatamka hivyo Neroni. Sikilize. Kwa Warumi, katika hesabu ya Warumi, wote hapa tumepita shule za msingi, tumejifunza Kirumi kule mwanzoni mwanzoni. Mpaka leo utaona darasa la 7, la 6, la form 1, form 2 wanasema kwa Kirumi. Ni kweli si kweli? Wanaandika kwa Kirumi. Ni namba zile. Sasa katika Warumi kila namba ilikuwa inapewa thamani. Kila jina, kila namba ilikuwa inapewa thamani. Kwa mfano M ni 1000.
Ukisema M plus M, yani M jumlisha M ni ngapi? 2000. Ukiandika MMX manake ni 2009. Amen. MMX ni 2009 na kadhalika. Kwa hiyo kila herufi ilikuwa ina maana yake. Naongea na watu hapa. Na mfumo wa kuzipa namba herufi ulikuwa unaitwa geometrio. Na unatofautiana kati ya Warumi na Wagiriki. Naongea na watu hapa. Sasa hebu twende kwa pamoja tupate hiyo namba wenzetu walipataje. N ni 50 katika thamani ya Warumi. Katika lugha ya Warumi N ni 50, E ni 6, R ni 500, O ni 60, N ni 50 tena. Au nimeenda kasi? N 50, E 6, R 500, O 60, N 50. Tayari? Jumlisha hizo namba 50 50 unapata ngapi? 666. Sasa kwa Wagiriki vile vile nao walikuwa wana thamani ya kila namba. Wao walipomtamka mfalme walianza na heshima, yani title. Walianza na heshima. Kwa hiyo wao waliandika QSR Neron, Neuron, QSR Neuron. Walianza na heshima, Caesar ama Kaisari. Kwa mfano kwa Wagiriki walikuwa wanaandika, hebu andika hizi herufi, wanamtajaje Nero? Wanaandika A S R. Tayari? A S R alafu N R W N. N R W N. Tuko sambamba? N R W N. QSR urine. Manake hapa ni Caesar Nero, Neron. Sasa kwa Wagiriki Q ni 60, S 100, R 200, N 50, W 6. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana yake ukijumlisha hapo, kwa hiyo hapo kuna Q 60, S 100, R 200. Kwa hiyo R imejitokeza mara mbili pale, na maana tuna 400. N imejitokeza mara mbili, tuna 100. Kwa hiyo tuna N 50, W 6, R 200 na N 50. Au nimewacha? Au tuko sambamba? Kwa hiyo sasa ukichukua hizo Q 60, S 100, R 200, N 50, W 6, R 200, N 50, jumlisha. Wengine tumewacha kabisa. Ukijumlisha unapata ngapi? 666. Sasa kodi ni namba aliyokuwa anaitumia Yohana kwa kanisa. Walikuja wakafahamu 666 wanamzungumzia Nero. Upo hapo? Mnyama, wanamzungumzia Nero, alikuwa na roho ya kinyama. Mfalme husika alikuwa na roho ya kinyama, akawaambia msikubali kuchapwa Alama ya sanamu. Msikubali kuingia katika hali hiyo. Bora mfe, lakini msikubali kupigwa hiyo namba. Kwa hiyo kwa mataifa ambao si washirika wa walokole walikuwa wajui hiyo, anaposema 66 nini hawaelewi. Kama leo ukimwambia mtu 66 mataifa hajui chochote. Lakini walio kwenye mfumo walikuwa wameshatafsiri, kumbe aha, tunaambiwa tujiadhari sije tukapigwa hiyo chapa. Naongea na watu? Sasa kanisa nyakati za nyuma ulikuwa unahojiwa, wewe ni mlokole, sasa niambie hapa, unamkiri huyu ama huyu? Unakiri ibada sanamu au hii? Ukikataa unakatwa kichwa. Sasa leo hii kanisa la Laodikia, Biblia inatupa ahadi ya kunyakuliwa. Hatuna mateso leo. Hakuna serikali zinazoua Wakristo kwa kuokoka. Serikali nyingi katiba zao zinaruhusu kila mtu kuabudu katika imani aipendayo. Kwa hiyo leo hakuna mtu atakuja kuulizwa na kupigwa chapa kwa sababu ya imani. Hakuna mtu atakayeulizwa leo mpaka kanisa linyakuliwe. Ina maana unabii huu unawahusu Wayahudi wakati wa Nero na Wayahudi baada ya dhiki miaka 3.5 baada ya hapo. Wale ndio wanaambiwa ili neno litafanya kazi sana kwao. Lakini mataifa wa kawaida ambao watabaki baada ya kunyakuliwa, ili halina kazi. Nyinyi sote mtakao kuwa mmebaki au tumebaki, tutakuwa chini ya utawala wa shetani tu, atakuwa ni watu wake. Kwa hiyo huwezi kumkatalia boss. Naongea na watu hapo. Itakuwa ni rahisi tu, hiki kitu kitaletwa kama maendeleo, kama sera. Na Biblia inasema hesabu hii ni ya kibinadamu, unaweza kuihesabu. Lakini pia anasema unapigwa chapa au jina lake. Upo hapo? Unapigwa chapa au jina la mnyama huyo na kadhalika. Sasa ilivyo, wenzetu walielewa vizuri. Baada ya kipindi cha majira ya neema kanisa likinyakuliwa, watakaoelewa vizuri sana ni Wayahudi, ndio wanatahadharishwa. Maana shetani akimaliza kuua watu wote au na kuwatia muhuri, au watakuwa hawana jinsi. Ambao wana uwezo wa kupambana kwa damu zao ni Wayahudi. Ndio wanatahadharishwa, msikubali kupigwa chapa ya 666. Lakini we mataifa ukibaki hauna namna. We majira yako ndio haya. Ukikataa kuokoka leo hakuna tena nafasi nyingine. Biblia inasema saa iliyokubalika na wakati uliokubalika ni sasa. Ukikataa sasa, unahubiriwa kwenye mitandao, unahubiriwa kwenye cable, unahubiriwa kwenye radio yako, unahubiriwa kwa njia ya TV, unakataa kusikiliza, unapingana na wokovu, unabisha kwa sababu una amani. Saa inakuja ambapo majira ya neema yatakoma, yatafungwa, hakuna neema tena. Wakati utampenda sana Yesu na kumtafuta, utadanganywa na mnyama, utadanganywa na kina Nero, utadanganywa na Hawa. Utakuta kanisa limenyakuliwa, majengo haya hatunyakuliwi nayo, yanabaki. Majengo yatajaa. Watu wanajaribu kuomboleza, tunataka kuokoka sasa, wakati wa kipindi cha dhiki kubwa. Watakuja manabii wa uongo, watawadanganya wengi. Wakati neema haiko, watu watashinda wanalia humu bure. Radi itapiga na kuwaulia ndani ya kanisa humo humo. Leo hii ukisikia habari za kuokoka, okoka sasa. Badilika sasa. Acha mikorogo sasa. Acha mke ambaye si wa kwako sasa. Acha urembo sasa. Sema amen kanisa. Ndio. Mwambie jirani yako saa ya mabadiliko ni sasa. Ndio. Na ukichelewa kipindi hiki, neema ikiondoka, basi mlango unafungwa. Kama kwa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu ingia ndani, akafunga mlango. Waliolia wote Mungu akuwasikiliza tena. Walilia mlangoni pa Nuhu, wana jitihada za kuogelea mpaka wakakauka maji, njaa ikawaua, wakalegea mikono, wakaachia safina. Mvua ilinyesha zaidi ya mwezi mmoja.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa na juhudi ya kuogelea, njaa inakuua, utakula nini? Mpaka unakauka, unatubu, Yesu nimekusikia, Yesu nimekuelewa, Mungu nisamee. Mungu alishafunga mlango ame. Kwa hiyo vilio vyote vinavyofuata Mungu asikii tena, anafunga masikio. Kwa hiyo saizi ukikataa kuokoka, kanisa likanyakuliwa, hakuna kilio kitakachosikilizwa. Leo kama unakuta kina Robert wanakuhubiri, kina Musa wanakuhubiri, unakataa kusikiliza, unatukana kinyume chake, basi jiandae kulia na kusaga meno. Shetani atawapiga watu 666. Itakuja kama sera katika nchi ambayo huwezi kuiepuka. Ni kama leo unaambiwa kitambulisho, utaweka mpaka dole gumba mwenyewe. Hii utaenda kusaini mwenyewe, hakutakuwa na haja ya kwamba kuna upanga. Upanga ulikuwepo wakati wa Nero. Unaweka upanga hapa, unakubali hapa, unakubali hapa, unakatwa kichwa. Lakini leo inakuja kama sera. Unaenda mwenyewe, unasaini mwenyewe, unaweka dole gumba mwenyewe. Unatoa vielelezo vyako mpaka vya babako mwenyewe. Ni mbeya. Unaenda mwenyewe kusaini, hakuna kununua wala kuuza. Mihuri yote itakuwa ina jina la yule mnyama. Muhuri unaotambulikana na serikali utakuwa na jina la mnyama. Chochote utakachokiinua ili kitambulike lazima kiwe na muhuri wa mnyama. Kwa hiyo ama jina lake ama utapigwa hapa ama kwenye muhuri utakutana nacho kwenye shughuli zako zote. Kwa hiyo atakayekuwa na maarifa hayo ni yule ambaye ameokoka akaachwa na amejifunza. Kama hajajifunza naye atabaki hewani tu. Lakini kama amejifunza angalau na elimu hii ndio ataanza kuona hey, aliyokuwa anazungumza ndio haya hapa. Lakini hana tena neema. Okoka leo. Nasema okoka leo. Badilika leo. Nasema badilika leo. Kwa misingi hiyo, kutakuwa baada ya kanisa kunyakuliwa, shetani atajitokeza mzima mzima. Biblia inasema amepona kwenye atakuwa na jeraha la upanga. Manake ana jeraha la nini? Sio upanga ukata migomba jamani. Ana jeraha ya neno la Mungu. Walokole wamemjeruhi sana. Ana majeruhi. Mtu aliyejeruhiwa hata kama ni tembo, ni nyati, akijeruhiwa anakuwa hatari zaidi. Ana hasira, yes. Kwa hiyo naye atatoka, amekuja sasa amejeruhiwa na walokole. Tumemjeruhi sana na maombi yetu na bomoa, vunja, amejeruhiwa sana. Kwa hiyo atakuja na ghadhabu ya kutosha, ana hasira. Ametoka kwenye kujeruhiwa. Biblia inasema ana jeraha la upanga. Lile jeraha litapona kwa sababu hakuna tena mtu wa kumkemea wala kumharibu. Wayahudi hawawezi kuomba kwa jina la Yesu. Walokole walikuwa wanaomba kwa jina la Yesu wamenyakuliwa. Nani tena atakayeomba? Kwa hiyo jeraha lake litapona, atapata nguvu barabara. Ndicho kinachozungumzwa kwenye maandiko haya. Kwa hiyo akija sasa duniani atakuja mwenye ghadhabu nyingi, na anasema hakuna kununua wala kuuza. Ndipo vita, nimalizie hapa. Vita au machirefu. Vita inayozungumzwa ambayo itakuwa kali sana, sio vita kugombea maji wala mafuta, ni vita ya kidini. Itakuwa vita nzito sana ya kidini. Kumbuka leo tuna dini ya hii dini ya mnyama hii ipo kila mahali. Amen. Inaheshimika na kutambulika kitaifa. Nadhani tukizungumza mnyama inaweza kuwa ni coded language. Hii dini ya mnyama ipo kila na inaheshimika kitaifa. Sio kitaifa, kimataifa, international. Inafahamika na kuheshimika. Kwa hiyo kuna dini nyingine na yenyewe ya mpinga, na yenyewe ipo na wana imani yao. Kuna dini za Wabudha wanaamini kama Warusi kule kwamba Mungu hayuko, Wahindi wanaamini ng'ombe, Waarabu wanani huko, watu wa Asia kule China na Hong Kong wanaamini habari za sanamu na miungu yao hiyo na kadhalika. Sasa unatakiwa kuunganisha iwe dini. Hapo ndio kunakuwa na kivumbi. Hapo ndipo kutakuwa na mauaji mazito sana. Hapo ndipo mnyama akishamaliza ndio atakuwa anatawala kulingana na unabii. Hizi dini zote atazileta kwa upanga. Dini utakuwa unalazimishwa.
Upigwe chapa ile. Yaani maana yake uachane na habari za mpinga Kristo, uachane na habari za sanamu zako, upigwe chapa ya mnyama huyu. Kutakuwa na vita nzito sana. Mtu akubali kuacha dini yake. Wameshajifunza kufa, na ataua wengi mpaka mifereji itakuwa sio ya maji, itakuwa ni mifereji ya damu za watu. Itakuwa inatiririka tu hivyo kama maji. Watu watauawa sana mpaka kutengeneza iwe dini moja. Akishamaliza kutengeneza miaka 3 na nusu atakuwa amemaliza hiyo kazi. Watu watakufa, watauawa, watakatwa, kila mmoja atakuwa amepigwa, atakuwa amehakikisha wote wananyoka mstari mmoja, wanachapa hiyo ya 66 ama jina la mnyama huyo. Hakuna cha mpinga Kristo, hakuna cha Wabudha, wote ni chapa ya mnyama. Akimaliza shughuli hiyo, anakwenda maalum sasa Mashariki ya Kati kuwadanganya Wayahudi. Ndio ataanza kusema mimi ni Kristo. Atafanya ishara zitafanyika. Atasema mimi mkinikubali mimi nitawakomboa. Ndipo Wayahudi akili zao zitafumbuka, watasoma maandiko ambayo tunayasoma sisi, bado majira yao yatakuweko, watajua kwamba saa imefika, tusikubali ukombozi. Amen. Ndipo watakataa kuchapwa na wao kujiunga na timu hiyo. Ndipo wale ambao watakataa, kwa sababu watapewa neema. Of course wengi watakataa kwa sababu neema kwao itakuweko. Biblia inasema wote watafunguliwa vifungo vyao vya kiroho, wataona, watakataa. Alafu wakikataa ndio wengine watakao kubali kufa, wakifa wanaingia mbinguni. Wakifa wanaingia mbinguni, na wale watakao baki wakikataa, ndipo Yesu atakuja kutoka mbinguni kuja kuwakomboa. Wakati mataifa yote yameshaunganishwa na shetani, wamekwenda Mashariki ya Kati kufanya vita vikubwa kabisa kuwaunganisha Wayahudi. Maana shetani anataka kuwa na kundi moja, hataki migawanyiko. Kama Yesu anavyosema kwa amani kwamba watu wengine ni nao, baadaye kutakuwa na mchungaji mmoja na kundi na shetani naye anataka kufanya kuwa kundi moja. Hii migawanyiko hii hutaiona tena. Mimi sijui dhehebu gani kutakuwa na dini hii. Wenye masikio. Tutarudi tena katika siku za kuchambua Biblia, tuendelee tena kuchimba juu ya 66, kupanua tena hapo zaidi kwa sababu ya muda ambao leo hauko. Awale ali hapa. Njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu asante kwa neno hili, asante kwa maarifa haya.